Mkuu wa nchi Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto leo ametoa agizo jipya kwa Wakenya walioajiriwa wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya mashinani na mikoani kuhusu malipo ya ushuru wa nyumba. Akihutubia wakati wa sherehe ya kuadhimisha miaka 100 ya Jeshi la Wokovu iliyoonyeshwa katika uwanja mpana wa Ulinzi Sports Complex katika kaunti ya Nairobi leo, mkuu wa nchi Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto amewaagiza Wakenya wote walioajiriwa kulipa ushuru wa nyumba, akieleza kuwa itakuwa na jukumu muhimu katika kuwezesha serikali ili kutekeleza ipasavyo mpango wake wa kihistoria wa nyumba za nafuu. Nikirejelea chapisho mtandaoni, speaking during the Salvation Army's 100th anniversary celebration at Ulinzi Sport Complex in Nairobi, Ruto maintained that his government is fully committed to implementing the key development pillar, expressing confidence that the plan will aid in bolstering livelihoods for impoverished citizens. "We have many Kenyans living in slums and it is our responsibility for those with a job to contribute to the levy to provide shelter for those who don't have," said Ruto. Mkuu wa nchi Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto alisisitiza kuwa malipo ya ushuru wa nyumba kwa raia wote wa Kenya walioajiriwa yatasaidia pakubwa kuwezesha serikali ya Kenya kutoa makazi kwa maelfu ya raia wa Kenya ambao hawana nyumba za kuishi. Rais alizidi kufichua kuwa mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu utaunda nafasi za kazi kwa vijana wengi wa Kenya wasio na ajira. Alisema mpango huo pia utatoa mchango mkubwa katika kutekeleza mradi wa kimkakati wa serikali wa kutengeneza ajira za kidijitali, mauzo ya kazi nje ya nchi, pamoja na kutumia fursa za ajira zilizopo katika sekta ya viwanda. Matamshi ya rais yanajiri wiki chache tu baada ya mahakama kumzuia kukusanya ushuru wa nyumba kutoka kwa raia wa Kenya walioajiriwa, akiweka misingi ya kimkakati kwamba ushuru huo ulikuwa wa kibaguzi mkubwa. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.